Unajua toka siku ya kwanza nakuona umetakiwa kujicho moyo.
Kweli ya
Wakati nakuona unapita pita humu ndani.
usinikumbushe ya zamani, maana nilichokupitia najua mwenyewe.
Kwani umetokea wapi?
Mimi nimetokea mbali sana.
Ni sehemu gani huko?
Nachokumbuka nimepitia vijiji vingi sana. Katika hivyo vijiji nachokikumbuka ni kimoja tu, kinaitwa Ndembera.
Ndembela?
Ndembera.
Ndo wapi huko?
Mimi mwenyewe sipajui.
Kamisi. Kamisi.
Naam.
Njoo mara moja.
Naam.
Kamisi.
Naam dada.
Eti Kamisi, unakufahamu Ndembela?
Ndio. Ndembela?
Ndio.
Ndembela. Kwa mimi ninavyokufahamu Ndembela sio mahali, sio kijiji, sio mtaa wala sehemu yoyote. Ndembela kwa mimi ninavyofahamu ni watu walikuwa wanafanya nao kazi baba. Ila kwa taarifa zaidi anazo baba mdogo. Ukimuuliza naye anakupiga chenga. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Ndembela sio mahali wala kijiji, ila ni wafanyakazi walikuwa wanafanya nao kazi baba.
Hamisi, hivi unaona yaani umekaa kabisa unaona.
Sasa kuna shida gani? Sio unabadilishana tu mawazo hapo wanaongea.
Shabius. Shabius. Ah, toka sogea hivi.
Babu waache, wamekaa hapa wanapiga stori zao wanaongea.
Shabius, simshike.
Wewe mbona hivyo mwanangu? Yaani tangu siku ya kwanza day one mwanangu una roho mbaya kinyama. Mwanangu wewe unanichukia.
Sio roho mbaya, sio. Afu ujue wewe akitoka ule kaka yako unajifanya sana una mdomo humu ndani.
Oya waache babu.
Maila, Maila.
Wanaongea hapa wanabadilishana mawazo.
Ndo mambo gani? Maila.
Nini wewe?
Sasa ndo vitu gani vya kaka yako katokea hapa muda huu?
Kwani shida yako nini?
Maila. Ujue sijakuzania, ujue kabisa nika utakuwa na mambo haya.
Shida yako nini kwani?
Afu Shabius umekuja juzi tu hapo unatawala nyumba.
Babu waache.
Umekuja juzi. Oya, unanipanda kichwani Shabius. Uje Maila, Maila uje sijakutegemea sana kufanya hiki kitu.
Babu wewe mbona na roho mbaya hivyo?
Mimi sio na roho mbaya, umesikia?
Dada, hebu endelea.
Mimi na
Baba acha roho mbaya, hebu twende.
Achana naye, ni kibaraka tu katika hii nyumba. Achana naye, ni kibaraka tu humu ndani. Sawa?
Sawa, ananitesa sana.
Usimwogope bwana.
Yote ulofanya sitolipa baya kutukana, maneno nosema eti mi malaya sitokana, yote ulofanya fanya.
Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam mwanangu kijana.
Jambo mama, yule kijana nilokuambia nitakuletea ndo huyu hapa.
Ndio bwana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Hamis Ramadhani Ramadhani.
Unakaa wapi kijana?
Mimi nakaa Kionda Airport.
Unakaa kazi gani?
Kazi yangu mimi ni delivery wa magari. Kwa mfano, wewe upo Morogoro, unataka gari aina fulani, gari zinatengenezwa China, Italy huko au Japan. Kwa hiyo inafika kwangu taratibu, mimi naenda naichukua gari nahakikisha usalama wa gari yako mpaka inafika hapa ulipo. Inategemea upo Tanzania, upo Kenya, uko wapi, kokote pale, ili mradi ikufikie ikiwa salama. Mimi ndo kazi yangu.
Wazazi wako wanakaa wapi?
Wazazi wangu alhamdulillah, wote wawili wako hai mpaka leo hii, wako shamba wanalima kidogo.
Mashallah, ni jambo la kushukuru Mungu.
Ndio,
Neema. Sasa umempenda binti yangu
ndio,
kabisa kabisa.
ndio, nimempenda, nimemridhia.
Sasa sio tena unaishi naye siku mbili tatu, maana vijana sasa hivi ushakuwa na mwanamke ndani, Na uko nje nako kuna vimada vingi, na kuna watu wanawake sasa kuna danganyika, ushakuona na mwanamke hivi na kwao ndio mbio mpaka mke ataondoka ndani ya nyumba.
Hilo nikuondoe shaka mama. Mimi sijaoa. Sijaoa. Kwa hapa nimeona taratibu zimekaa vizuri ndo nimekuja hapa.
Na hii dini naomba kama kuna dini kweli basi naomba iendelee. Sababu unaweza kuwa unasema una dini alafu inakuwa huku unaonekana una dini, kumbe huko mambo yako ya ajabu, kesi kila siku zinakuja nyumbani, mwanaume wangu uko hivi ta fulani. Wanaume wengine ndo wanadanganya wanawake hivyo, nina dini, wanavaa kofia, kwa huko hamna cha kofia, kofia mtu anavaa tu, mradi tu inaonekana kofia dini, lakini mambo ya ajabu mengi. Sasa
Hilo nikuondoe shaka mama. Hata yeye mwenyewe hapa ananifahamu vizuri. Ananifahamu vizuri sana.
mwanangu, Swaumu, upo tayari kuolewa?
Ndiyo.
Umempenda?
Nimempenda sana.
Na hakika kabisa. Sema usiogope kwa sababu yupo, au usiogope kwa sababu mimi nipo.
Nimempenda mama.
So nawe siku mbili tatu tena unabeba vilago huko, fujo, ugomvi, nini, unarudi tena hapa.
Hamna mama, nimempenda sana.
Unajua mwanaume karuhusiwa kuoa wanawake wanne, anaanzia wawili, watatu, wanne. So unaenda huko ameshaoa mwanamke mwingine tena unabeba vilago unarudi nyumbani. Mimi sikupokei. Na dini imesharuhusu, nadhani umesoma mwanangu.
Hamna mama, sitofanya hivyo.
Na kama umekubali kuolewa ukaenda huko, naomba ibada iendelee. Inshallah. Mimi nashukuru, natakia maisha mema na yenye baraka na mpate vizazi vyenye heri.
Amen mama. Amen thumma amen.
Mama, si tunaenda.
Haya mwanangu, msindikize mpaka hapo urudi.
Nataka niwasindikize.
Mama, kwa ruksa zako na baraka zako, naomba mimi nirudi.
Haya mwanangu, salimie sana, kazi njema.
Amen mama, amen.
Haya mwanangu, wewe kurudi.
Haya mama.
Hujaswali adhuhuri hapa, unaswali, vyombo hujaosha.
Hajaswali?
Haya sawa.
Haya.
Ah ah. Pendo. Pendo. Ah ah, hapana. Maira. We Maira.
Abe kaka.
Hebu njoo.
Abe kaka.
Maira. Pendo hajaja kuniulizia leo.
Ajaja.
Una uhakika gani?
Nina uhakika ajaja, labda muulize kaka Hamisi.
Ah, toka toka, nenda nenda. Wamisi! Wamisi wewe.
Naam.
Hebu njoo. Changamka basi.
Bro, mbona kama hivyo? Una shida gani?
Sikia, Hamisi, Pendo hajaja kuniulizia leo.
Hakuna mtu alokuja kukuulizia.
Una uhakika kabisa Hamisi?
Hakuja kukuulizia mtu hapa, hajaja Pendo.
Hamisi, niambie kweli.
Bro, una shida gani? Hajaja Pendo kukuulizia hapa.
Mbona tulipanga leo aje? Sema kwaje? Una uhakika kabisa?
Hakuja mtu bro. Kudanganyaje?
Pendo, Pendo.
Bro, kwanza una shida gani sasa, mbona unaanza kwa hai namna hiyo?
Pendo.
Katika grupu letu la Raniya Films, napenda kuwatambulisha hapa mbele yangu niliposimama kuna jini moja tu, jini Leila. Huyo jini Leila ni jini ambaye anakuja duniani, anakuja kusumbua wale watoto wa kitajiri tajiri. Jini Leila huyo hapa. Hebu tuonyeshe kidogo ujini wako. Ah, jini kaingia. Hapa pengine tuna mganga wetu, mganga hatari. Aitwa mganga Mitorije, mganga wa 2000. Mzee kujaza mate mdomoni. Wape action.
Natema cheche.
Ehe.
Mimi ndo kigagua kigagula.
Au vipi? Usisahau, bila kusahau tuna mtoto wa 2000.
Mchawi.
Huyo ndo mganga mchawi, mtoto wa 2000 mchawi kweli. Hebu njoo mdogo wangu.
Nimeamini umekula sambusa mbili she.
Baby wao. Haya, kidogo anakaa kamera anashika sana. Unaona kamera anashika sana kamera.
Yaani kama nyumba inawaka ishaungua, wewe ndo fire.
Unaona hii picha ya Wa nishasema kuangalia.
Watu washakufa, wewe ndo unakuja.
Bakula jamani, kipenzi changu.
Sasa unaona?
Mbona rekodi nini?
Sasa unajua ni msenge.
Shamaliza kupika. Mshakula. Kabisa.
Hiyo ni gani? Msenga kitu. Angalia peke yangu. Kwa hiyo na akili. Bahati nzuri nani? Ambao kama mnawe kwa sababu.